Naam, na mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ametoa wito wa kufanyika mazungumzo ya kutatua hali ya mvutano uliogeuka kuwa ghasia huko Venezuela. Ameyasema hayo kupitia msemaji Rupert Colville, ambapo pia amependekeza ufanyike uchunguzi kuhusiana na ripoti kwamba vikosi vya usalama vya Venezuela vimeua watu 20 na kukamata wengine 350 kufuatia wiki kadhaa za maandamano. Rais wa Marekani Donald Trump alimuonya Rais Nicolas Maduro hapo jana akisema uamuzi huo uko mezani kama kutakuwa na kipindi cha mpito cha amani katika taifa hilo la Marekani ya Kusini. Onyo hilo la Trump linakuja siku moja baada ya Maduro kusema kuwa anasitisha uhusiano wa kidiplomasia wa Marekani, akijibu hatua ya Trump kutangaza kwamba Marekani inamtambua rais kiongozi wa National Assembly Juan Guaido kuwa rais wa kipindi cha mpito.
Recuperar Venezuela hace falta, insisto, Patricia, de todos los sectores. Hemos hablado de
Kuirejesha tena Venezuela, vitu vingi ni muhimu. Ninasisitiza msaada kutoka sekta zote. Tumezungumza na wajumbe wa jumuiya ya kimataifa na asasi za kiraia. Tumeona Januari 23 huko Venezuela jinsi watu zaidi ya milioni 7 walivyokuja pamoja. Wengine maafisa wa serikali, wafuasi wa rais wa zamani Hugo Chavez walitusindikiza pia katika jukwaa.
llamado cese de la usurpación.
Mzozo wa kimataifa kuhusu uongozi wa nchi ulionekana kuongezeka Alhamisi wakati China na Russia walipoonyesha kuunga mkono serikali ya Maduro. Mataifa mengine yamejiunga na Marekani kumtambua Guaido kama rais wa mpito wa Venezuela. Miongoni mwao ni Canada, Argentina, Brazil, Chile, Colombia, Costa Rica, Guatemala na Peru.